Ni Seushi Mbuli ambaye ni mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Taarifa nyingine tunayo ni kwamba vikundi 69 vya kijamii vya wilayani Meatu mkoani Simiyu ambavyo vipo pembezoni mwa pori la akiba Maswa vimekabidhiwa vifaa mahususi vya kukabiliana na wanyamapori waharibifu wanaovamia makazi ya watu. Vifaa hivyo vyenye thamani ya shilingi milioni 11 vimetolewa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA ili kusaidia kufukuza wanyama vamizi bila kuwadhuru wala kudhurika kwa binadamu.
Akikabidhi vifaa hivyo, kamishina wa uhifadhi toka Mamlaka Usimamizi wa Wanyamapori TAWA akatoa rai kwa wananchi kuungana na serikali kudhibiti wanyama tembo wanaovamia makazi na mazao yao.
Tukisema kwamba tunaiachia hii serikali jukumu hili la kuzuia tembo, tunaweza tusifike mbali sana. Kwa hiyo tujaribu kuhamasisha na wenzetu kule wajiunge ili kuhakikisha kwamba wanalinda mali zao ikiwemo mashamba na maghala ambayo yapo. Kwa hiyo nyinyi wanakikundi, naona ni vijana mahiri na mko tayari kwa kazi, na sisi tutakuwa tayari wakati wowote kuongeza nguvu pale mnapoona mnazidiwa.
Kwa sababu mara nyingi hawa wanyama mida ya jioni au mida ya usiku ndio mida ambayo wanavamia sana maeneo ya mashamba na maeneo ya makazi ya wananchi. Kwa hiyo changamoto yetu sisi kubwa ilikuwa ni vifaa. Tunashukuru.
Baadhi ya wananchi wameeleza matarajio yao baada ya kupokea vifaa hivyo.
Tunaona haya yataenda kutusaidia sana katika ulinzi huu wa tembo, maana hawa tembo sana wanashambulia, na katika hivi vifaa vinaweza kutusaidia. Kwa mfano kama hizi tochi hizi ziko tofauti na zingine, pengine zinaweza kusaidia kwa tembo.
Yapo maeneo ambayo matumizi ya vifaa hivyo yamezaa matunda.
Imekuwa afadhali kidogo kwa sababu wananchi kama mwaka huu tumevunavuna, lakini usumbufu kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3 ni shida.
Sasa hivi ile kelele ya mwanzoni sio ya kipindi kile, angalau kuna mambo mengine.
Vifaa vilivyotolewa katika vijiji vya Mwanyahina na Nyanza ni pamoja na vuvuzela 135, vilipuzi 200, tochi zenye mwanga mkali 136 na filimbi 123. Rema Evans, Azam News.